YouTube channel ya Mtambala TV. Leo nataka tujifunze kurekebisha cherehani ambayo inatembea, kitambaa kinatembea kama kinarukaruka, na wakati mwingine inakulazimu uvute kitambaa wakati unashona, kwa sababu wakati mwingine kitambaa kitashindwa kutembea kabisa. Sasa changamoto hii ambayo kitambaa kinarukaruka na wakati mwingine kinaweza kikasimama, huwa inasababishwa na meno ya cherehani. Meno ya cherehani yanakuwa yamepanda juu sana, kwa hiyo ndio maana inakuwa shida kama hii. Kwa mfano hapo naona meno yanavyoonekana hapo yako juu. Yanaonekana yako juu sana. Yaani unapokuwa umezungusha gurudumu, meno wakati yanakuwa yamepanda juu, yanakuwa yametokeza nje sana. Kwa hiyo cherehani unakuta kitambaa kinarukaruka kinavyotembea, na wakati mwingine kinashindwa kutembea kwa sababu meno yanapokuwa yamefika wakati wa kupita chini, bado yanaonekana kidogo upande wa juu. Kwa hiyo kitambaa kinakuwa kinashindwa kwenda mbele moja kwa moja. Wakati mwingine kinarukaruka, wakati mwingine kinasimama kabisa. Sasa katika changamoto kama hii ufanyeje? Utageuza cherehani yako afu utaikuta hii nati ambayo imefunga sehemu ya meno. Utaifungua kama hivyo, unaona meno hayo ambayo yako juu sana. Sasa utakavyofungua ile sehemu, utazungusha gurudumu, unahakikisha sehemu ya meno unavyozungusha gurudumu iwe meno yamefika juu. Sasa atakapokuwa yapo juu, utakiwa umeshafungua nati yako hapa, unakuja unachukua hii sehemu ambayo ni imeshikilia meno kwa kule, unakipandisha hichi kisehemu ambacho kimepiga loki hapo, unakivuta kidogo kwa juu. Ukishakivuta kwa juu, basi unakuta meno yako yanafanyeje? Yanakuwa yanapunguza kuonekana sana upande wa juu, maana yake yataonekana kwa mbali kidogo. Lakini ukiona kama vile yameshuka sana chini, unaweza na ukasukuma kiasi kidogo sana, ili yani lengo ni kubalance meno yasionekane sana upande wa juu au yasiwe makubwa sana upande wa juu, kwa sababu yakiwa makubwa sana itasababisha kitambaa kurukaruka na wakati mwingine kinashindwa kutembea. Kwa hiyo utakuwa unashona huku unavuta kitambaa. Sasa hii inachosha sana. Kwa hiyo utakachokifanya utakuwa umefanya kama hivyo. Kwa mfano hapa nilivyorekebisha, unaona meno hayajatokeza nje sana. Ninavyozungusha gurudumu hapa, meno yanakuwa hayajatokeza nje sana. Kwa hiyo nikiwa nishamaliza hapo hii sehemu hii, kama bado atakuwa labda yako chini sana, naweza nikakisukuma mbele kidogo hichi kisehemu ili yakae vizuri. Nikishamaliza kurekebisha hapo, basi nitafunga nati vizuri, nitaikaza vizuri. Hapo nikishakuwa nimeshafunga hapo, nakuwa nimemaliza kwenye changamoto ya meno kuwa yamepanda juu sana ambayo inasababisha kitambaa kirukeruke. Na sasa hapa nisharekebisha, ona ninavyoweka kitambaa hapa, ninavyokishona kitambaa kinatembea chenyewe kirahisi, wala hakirukiruki na sina haja ya kukivuta, kwa sababu meno yale nimeshayapunguza, yalikuwa yako juu sana, kwa nimeyashusha angalau yapo kiasi fulani ambacho hajatokeza sana nje. Kwa hiyo inapelekea kitambaa changu kutembea vizuri kwa urahisi na siwezi kuvuta kwa mkono tena, au kitambaa hakiwezi kurukaruka tena. Sasa changamoto nyingine ambayo pia watu wengine huwa hawajui ni sehemu ya cherehani ambayo unaposhona kitambaa kinajaa uzi kwa chini, au wakati mwingine unakuta uzi upande wa juu haukazi. Kwa hiyo inakuwa tena nguo haijakazwa vizuri. Kwa sasa ufanyeje katika changamoto kama hii? Kitambaa kinajaa uzi chini afu hakikazi vizuri. Hapo utakachokifanya unavuta huu uzi wa juu. Unaovuta, unaangalia spidi yake. Je, unakuja kirahisi sana au unakuja ukiwa ni mgumu gumu kuvuta hivi? Na shida hii mara nyingi unakuwa uzi ni mrahisi sana kutoka. Kwa hiyo utafunga kama hapo nilivyokuonyesha hapo. Unafunga, utaona uzi huu unakuja kama kiugumu ugumu hivi. Unakuja ni mgumu mgumu hivi, yani unavuta kwa nguvu ndo utoke. Ukiona unavuta kwa nguvu sana ndo utoke, basi unaweza kupunguza kidogo, angalau spidi ya uzi usije kirahisi sana wa juu. Utakapokuwa umeshamaliza kusetisha hapo au kuifunga hiyo nati, basi unaweka kitambaa chako, utaona cherehani yako inavyoshona vizuri. Yani itakuwa inakaza uzi pande zote, uzi wa chini na uzi wa juu unakuwa umekaza kabisa. Kitambaa kinavyoshonwa kinakuwa kimeshikiliwa vizuri kabisa. Kwa mfano angalia hapa ninavyoshona. Umeona hapo nilivyoshona? Juu uzi umekaza vizuri, na hata nikigeuza kitambaa changu upande wa chini uone, ninavyogeuza kitambaa changu upande wa chini unaona inakuwa huo mstari wa katikati hapo. Unaona alivyoshona vizuri. Kwa hiyo inakuwa imekaza kote kote.
Kwa hivyo ndio vipengele vya msingi sana vya kurekebisha cherehani katika changamoto hizi mbili. Cherehani ambayo inakuwa ina meno yamepanda juu sana, yanasababisha kitambaa kukwama au kushindwa kutembea au kukivuta. Yaani
Mtambala TV Online.
Alafu cherehani ambayo inaweka mauzi chini na
Tunatoa mafundisho mbalimbali ya ndani ya jamii katika vitu vinavyoonekana kama vile mafundisho ya muziki. Na kwa wale tulioko katika mji mdogo wa Kibaigwa, unaweza kututembelea kwa ajili ya marekebisho ya vifaa vyako kama vile cherehani na marekebisho ya vifaa vyako vya kazi kama vile kinanda ambacho baadhi ya batani hazitoi sauti pamoja na keyboards za kompyuta. Na huduma hizi ni kupitia kufika katika ofisi ya kazi mahala pajulikanapo Msogole Bomba Mbili. Fika kwa mjeshi kisha piga simu namba 0684594816 au 0769914327 au 0679156578 au 0710405739. Maarifa hupunguza gharama. Mtambala TV tupo karibu yako. Mtambala TV ni karatamu kwa wote.